Hujambo Mkatoliki. Leo tutakuwa tunajadili kuhusu mwongozo wa hatua kwa hatua wa maungamo. Kabla ya kwenda kuungama, jambo la kwanza, omba. Omba Mungu akupe neema ya kufanya maungamo mazuri. Jambo la pili, chunguza dhamira yako. Tafakari maisha yako ukijaribu kukumbuka nyakati zote ulizomtenda Mungu dhambi tangu kuungama kwako mara ya mwisho. Tumia uchunguzi wa dhamiri kukusaidia. Jambo la tatu, kuwa na majuto ya kweli kwa dhambi zako. Jambo la nne, fanya azimio la kuepuka kutenda dhambi katika siku zijazo. Wakati wa ukiri wa dhambi. Jambo la kwanza, baada ya kuingia kwenye maungamo, chukua nafasi yako. Unaweza kuchagua kukiri bila kujitambulisha kwa kwenda nyuma ya screen au kwa kwenda ana kwa ana ikiwa chaguo hili linapatikana. Kulingana na kukiri, unaweza kupiga magoti au kukaa. Ukishaingia, msalimie padri. Kisha fanya ishara ya msalaba na useme yafuatayo: Unibariki padri, kwa kuwa nimefanya dhambi. Imekuwa taja siku ngapi, wiki, miezi au miaka tangu kuungama kwangu mara ya mwisho. Hizi ni dhambi zangu. Kwa wakati huu, ungama dhambi zako kwa ufupi na kwa uwazi. Huenda ikafaa kuanza na lile ambalo ni gumu kusema, kwa kuwa litafanya iwe rahisi kutaja mengine. Kumbuka kwamba ili maungamo yawe halali, dhambi zote za mauti lazima ziungame. Ikiwa hujui kama dhambi ni ya mauti au la, mwombe padri mwongozo. Ikiwa hujui la kusema, usijisikie wasiwasi au aibu. Mwombe kasisi akusaidie, uwe na hakika kwamba atakusaidia kuungama vizuri. Jibu tu maswali ambayo anaweza kukuuliza bila kuficha chochote kwa aibu au woga. Weka imani yako kwa Mungu ambaye ni Baba yako mwenye huruma na anataka kukusamehe. Unapomaliza kuungama dhambi zako, sema, na hakika ninajuta kwa dhambi zangu zote. Kisha padri atakupa baadhi ya maneno ya ushauri na au kutia moyo ili kukusaidia kuwa mtu bora na mfuasi mwaminifu zaidi wa Yesu Kristo. Kufuatia hili, atakupangia adhabu ambayo utaifanya unapotoka kwenye kuungama. Inaweza kuwa kitu kama kusema sala chache, kufanya tendo la hisani au kutoa dhabihu fulani. Vyovyote itakavyokuwa, hakikisha kwamba unaielewa vizuri na kwamba unakumbuka kuifanya baadaye. Baada ya kukupa kitubio, padri atakuuliza useme tendo la majuto. Unaweza kusema yoyote unayojua. Ikiwa hujui sheria ya majuto, muulize kuhani akusaidie. Ukimaliza kuomba tendo la toba, padri atasali sala ya kukuondolea dhambi. Sikiliza kwa makini maombi hayo, ujibariki anapofanya ishara ya msalaba, na mwisho wa sala jibu amina. Baada ya kukupa msamaha, kuhani atasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Nawe utajibu, rehema zake ni za milele. Kisha padri anamalizia kwa kusema, umesamehewa dhambi zako, nenda kwa amani, na utajibu, asante Mungu. Mtazamaji, baada ya maungamo, sema sala ya kushukuru. Mshukuru Mungu kwa zawadi ya huruma yake isiyo na kikomo na kwa sakramenti ambayo umepokea hivi punde. Fanya malipizi ya dhambi zako. Inashauriwa kufanya malipizi yako haraka iwezekanavyo ili usisahau kuifanya.
Asante kwa kutazama video hii, tunakutana tena katika content ingine ijayo.